Stanley Ganzel, naona leo habari za uchumi na biashara zimehamia mikoani.
Leo tumeona tuangalie zaidi katika mikoa mbalimbali ili kuweza kujua biashara zinaendaje na nini cha moto kule. Tukiangalia zaidi Dar es Salaam, lakini sasa tumesema tutoke nje kidogo ya mikoa ili tuweze kujua habari za uchumi na biashara. Habari ya usiku, mtazamaji wa TBC1, na karibu katika habari zetu za uchumi na biashara. Naitwa Stanley Ganzel na tunaanza na mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kanda ya kati imefanya ukaguzi kwa magari 200 mkoani Morogoro na kubaini magari 50 kati ya hayo kuwa na bima feki na mengine yakitumia bima za pikipiki. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampayo kutoka Morogoro ametuandalia.
Huu ni ukaguzi wa magari makubwa na madogo mkoani Morogoro wenye lengo la kubaini bima feki zinazotolewa na baadhi ya mawakala wa bima wasio waaminifu na kuikosesha serikali mapato. Meneja wa mamlaka hiyo Stella Rutaguza hapa anaelezea mafanikio ya ukaguzi huo na kuwaonya wamiliki wa vyombo vya moto kujiridhisha na bima wanazonunua kabla ya kufanya malipo.
Magari ambayo tumeyakagua mpaka sasa hivi kwa idadi kamili ni zaidi ya 200 kuanzia asubuhi, na magari ambayo tumeyakuta na bima fake ni almost robo ya hayo magari, kama magari 50. Tumeyakamata hayo magari, wamiliki wamekwenda police station kwa ajili ya kuandika maelezo waweze kutusaidia kutuambia bima zile wamezipata wapi. Tunachofanya baada ya kutufahamisha kwamba bima zile wamezipata wapi, tunakwenda kuwakamata wale watu ambao wamewauzia hizo bima na tunawapeleka kwenye mikono ya sheria iweze kufanya kazi yake, kwa sababu kufanya forgery, kugushi document za serikali au document yoyote kimsingi ni kinyume cha sheria.
Ni Monica Liampao, TBC, Morogoro.
Tugeukie mkoa wa Geita sasa.